Nikanene kulingana na ufunuo wako, kulingana na mapenzi yako, nikanene tu yale umeweka ndani yangu. Fungua hawa watu wako Yesu, na wale wananisikia na wale watanisikia kupitia kwa damu yako Yehova. Wafungue Mungu wangu. Roho Mtakatifu wa Mungu, Mungu ana wewe ni mwalimu. Nena nasi, tufunulie yaliyo sirini. Naomba mwana wa Mungu ukape kila mmoja ufunuo. Tusaidie hata kuwa alert, kuwa awake wakati huu wa neno. Mfalme mkuu, tusaidie Mungu wa Israeli kuwa pamoja nasi. Na kushukuru kwa vile tulivyo Baba. Pokea utukufu wote ni wako na welcome your presence. Naomba Kristo ukakubali kuwa pamoja nasi, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen. Amen. Na wahubiria nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda moyo wangu. Niko na furaha nikinena neno la Mungu siku ya leo. Na neno yenye tuko nayo ni ile ya obstacles of faith. Bado tunaendelea nayo, sijamaliza. Niko karibu kumaliza. Kila mara ninasema nimemaliza, lakini nasikia maneno yakiwekwa ndani yangu. Siku ya leo tutaona kadhaa. Ni mingi, obstacles ni mingi zenye zinaweza kukuzuilia wewe, zenye zinaweza kumblock imani yako, ama zenye zinaweza kufunga milango yenye Jehova amekufungulia. Na tutafunzwa na Abraham leo. Alafu in Genesis 12 tunaijua 1 to 4, Genesis 13 1 to 13. Nitagusa tu kidogo Genesis 18, kuguza 18 16 to 33, mengine ni ya kupitia Genesis pia 19. Ya mwisho itakuwa Mark 9 42 to 4, to 48. Na wakaribisha nyinyi nyote, sikia ukiwa huru. Ikiwa wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa, na kukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Sikia ukiwa huru, uko katika nyumba ya Baba. Ikiwa wewe pia ni wa hapa, na kukaribisha pia tukaweze kushiriki kwa neno la Mungu. Sisi sote ni wana wa Mungu na sisi sote ni watu wa Mungu. Kwa hivyo sikia ukiwa huru. Na wale wananisikiza kwa wale watanisikiza kwa YouTube na Facebook pia ninawakaribisha. Nitarudi nyuma kidogo kidogo sana, juu tuko na maandiko yenye tutasoma na ni mengi na hadithi ni refu. Kwa hivyo nitarudi kwa kifupi, nirudie machache yale tuliona last Sunday. Last Sunday yenye ilikuwa kubwa sana na major ni unforgiveness, kwaga kurekanira. Hiyo ndio ilikuwa ni obstacle. Sijui kama kuna mtu amekukwasa wiki hii ama kuna mtu analemewa somewhere na kwamba mambo imekuwa ni too much na anashindwa kusamehe huyo mtu. Ukumbuke ukishindwa na kumsamehe ndugu yako, hata maombi yako pia itablokiwa, maana hata Jehova atakusamehe. Ningeomba uombe neema ya kusameheana, maana kusameheana kunafungulia mtu milango, na usiposamehe mtu ndugu yako pia naye Mungu wetu aliye juu mbinguni atakusamehe dhambi zako. Kwa hivyo tujue hivyo. Siku ya leo basi ni kwa nini Jehova tulete pamoja? Ni kwa sababu many people don't know what is obstacles. Wengine ni kama waelewi ma obstacles ama vizuizi ni nini, and therefore they end up in not in reaching to their destiny. Aingĩ aitũ matimenyete irigĩrĩria ici, ona kana makahuthia, ona kana makariganĩrwo, ona kana igoka mũno, therefore igatũma tutigakinye kũrĩa Mwathani endaga tukinye. Na ndio maana sasa Jehova ametuleta pamoja tufunzwe na mtu mmoja na pia tufunzwe na Yesu. Huyu mtu tunamjua na kila mmoja wetu anamjua in Genesis 12 verse 1 to 4, anaitwa Ibrahim. Ibrahim aliitwa na Mungu akaambiwa atoke kwa watu wao, atoke kwao kwanza na kwa watu wao. Atoke kwao na kwa watu wao. Na hiyo haikuwa rahisi, lakini Ibrahim alijua Mungu akinena anamaanisha, kwa hivyo akatii. Aliambiwa toka kwenu na utoke kwa watu wenu. Na ninajua hata siku ya leo kuna mtu atanenewa hivyo. Kuna mtu angali ameshikana na watu wao sana na ameshikana na kwao sana, na Mungu aweze akakubariki usiposema ndio nitatoka huko, si ati uwachukie tafadhali. Kuna mambo nitaacha ili nikumbali kutii sauti ya Mungu. Kwa hivyo kuna mambo tutaachana nayo siku ya leo. Ukisikia kwamba ni kutoka, kuna mahali tutatoka leo. Kuna mahali tumekuwa na Jehova Leo ataimulika siku ya leo, na ninajua wengi wetu tutaona yale Jehova atatutendea after this. Lakini wakati aliambiwa toka, nimepitia juu ninajua wengi wetu wanajua hii hadithi. Wakati aliambiwa toka, in verse 4 inasema nini Kate? Genesis 12 verse 4. Alitoka ni sawa, lakini
Basi Abramu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye.
ni hivyo. Ibrahimu ameambiwa toka kwenu, uache watu wenu na uache kwenu. Lakini alifuatwa na relative mwenye anaitwa Loti. Basi tunamuona sasa ndiye huyo. Hakuambiwa aende na relatives. Hakuambiwa Ibrahimu toka kwenu na relatives ama muende na relatives. Ni toka kwenu uache watu wenu. Toka uache watu wenu. Sisemi tuchukie watu wetu tafadhali, kindly. Tunasoma na lakini ni wewe utaelewa. Toka kwenu, kuna kutoka, kuna kile Mungu aliona. Huyu mzee akikaa pale ataishia pale. Huyu mzee akikaa na watu wao labda hataweza kufika kwa destiny. Jehova alikuwa anataka kumtumia. Jehova alikuwa anataka kumtumia. Tuwe tunasoma habari yake siku ya leo, atufunze mengi. Ndio maana alimwambia akiwa katika hiyo environment na background hiyo ya kwao hataweza kamwe. Kwa hivyo maana kule hawakuwa wanaabudu Mungu wa kweli, kulikuwa na miungu. Anaambiwa toka, Ibrahimu toka. Toka uachane na miungu. Toka uachane na hao watu na unifuate mpaka kwenye nitakuonyesha. Lakini alitoka na nani? Na relative. Wacha tuone nini ilitendeka. Genesis 13. Sasa tumetoka kwa kutoka, lakini ametoka na Loti, a relative, mundu wao. Aimire na mundu wao no tigue ritwo. Basi wakati walienda safari moja na huyo Loti, tunasikia nini? Biblia inatuambia nini? Hii ni hadithi yenye nimekuwa nikipreach every now and then, so ukiona ninapitia, ninajua wengi wetu hata wanaijua. Wakaenda pamoja katika hiyo safari ya kuonyeshwa ni wapi. Hakuwa anajua anaenda wapi, anafuata Mungu tu, anafuata sauti ya Mungu tu, lakini Loti angali pale. Na si Loti alikuwa ameitwa, ni Abraham. Wakaenenda pamoja na relative, na kila mmoja wao alikuwa rich. Lakini Abraham alikuwa rich than Loti. Wakaenda pamoja, wakaenda pamoja. Ikafika mahali kila mmoja wao alikuwa na mifugo. Ikafika mahali sawa wachunga mifugo wale wao wakakosana, wakaanza kukosana. Wale wanachunga upande wa Loti na wa Abraham wakaanza kukosana. Kwa nini? Ni nini ilifanya wakosane? Maana walifika mahali kama wakati huu, isipokuwa ni venye kulinyesha, kukawa majani ya mifugo imekuwa ni ya ikiwa tuseme uko na mifugo 100 yenye inapatikana tu ni ya 10, ng'ombe kama 10, na uko na ng'ombe kama tuseme ng'ombe ama kondoo kama 30. So ikafika mahali sasa kwenye walikuwa napeleka ng'ombe na mbuzi zikakule, kwamba hizi ng'ombe za kondoo na mbuzi za Loti na za Ibrahimu asingetosa yale majani. Kwa hivyo wachungaji wakaanza kupigana. Wakaanza kupigana. Sasa wakiwa pale sasa Ibrahimu akafunguka macho. Kumbe sikuambiwa niende na huyu. Kumbe sikuitwa na huyu. Kumbe sikuitwa na Loti. Kumbe sistahili kuenenda naye. Akamwambia, ndugu yangu, hatutakosana kwa sababu ya chakula ya mifugo. Hatutakosana kwa sababu kuna uchache wa chakula ya mifugo. Hatutakosana. Kwa hivyo ningependa sasa tuachane. Hii ni story yenye tunajua sana. Ningependa tuachane, na ni Ibrahimu alichukua, na lazima kuwe na mtu ambaye atafunguliwa macho aone, kumbe ni mtu fulani. Kumbe ni kitu fulani. Na kugundua si issue ta kuchukua step. Ibrahim akachukua step ya kumwambia, we mahali sasa bale twakinyanie nawe, Wacha tuachane. Sasa wewe nitakupe nafasi ya kuchagua. Chagua kwenye ungependa kuishi. Loti na macho yake ya kimwili akaangalia, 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 akaona si kuna ukame. Na walikuwa jangwani. Akaangalia, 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 akaangalia. Amekuja tena huyu. Sawa. Nakunyanga wakati wa neno, haina shida. Naendelea na kupreach. Akaangalia, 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 akaona he, mimi ningependa kule kuna manjani, si anaona huko kuna ni kwenye kuna green, kuna maji. Sasa na macho hii ya kimwili. Na Ibrahimu akaacha kule kwingine akapanda milima. Kila mtu akaenda kivyake. Vile waliachana tu, Mungu akarudi tena. Akanena na Ibrahimu. Ni kumaanisha ya kwamba kuna watu tunaweza kuwa na pamoja nawe kwa safari yote ile, tumesema ni kwa business, tuseme ni kwa masomo, tuseme ni kwa marriage, tuseme ni wapi kwenye mko pamoja pamoja, huyu mtu anakaa akikufuata. Kuna mambo yenye inakaa inaweza ikawa inakaa ikikufuata kila, iko nyuma every time, iko nyuma every time, ukiamuka, kila mahali huyu mtu ako karibu, hii jambo iko karibu. Kumaanisha ya kwamba kuna mambo yenye tunaweza kuwarao itufuate, tufunge anga kwamba hatutawahi sikia sauti ya Mungu, hatutawahi sikia Jehova akinena nasi. Kuna mambo, kuna watu tunaweza rao in our life waenende nasi, wafunge anga, wasuirie Mungu kufanya nini? Ikawa hivyo hivyo, waliachana. Mungu akarudi kwa Ibrahimu, akanena na yeye, akamwambia venye atakuwa, akanena na Ibrahimu, akanena na yeye, na ikawa hivyo. Naye kwenye Loti alichagua, maana aliachana. Na ni hivyo tu, ningependa tuelewe siku ya leo, mambo yenye inatufuata si ati mambo ya kupendeza Jehova. Na tutaona matokeo yake ya kule alienda, ili tujue yenye tumearawi tufuate, mwenye tumearawa tufuate, either ni a relative or a friend, whoever, ama mambo tunakubali tufuate, mwishowe venye tutasoma kwa Biblia ya kwamba ina matokeo mabaya, iko na matokeo mabaya. Kwa hivyo tutaingia moja kwa moja sasa, maana nimeelezea pale ya kwamba unaweza kukubali mtu awe wa karibu sana, no ako kama tirendo eni. Ukisikia kuna mahati kwamba ulikuwa unanenewa na sasa unenewi, kwanza weka maswali. Ni kwa nini? Ni kwa nini? Jiangalie, angalia maisha yako, angalia ni nani sana mnakaa na yeye. Ni nani huyu anakufuata? Ni nini hiyo inakufuata? Sio lazima awe mtu. Ni nani, ni nini hiyo inakufuata maishani? Angikorwo ni uraragirio ni Ngai na nduraririo ni mukiru riu, riu ni mukiru, nduramuigua. Nduramuigua. Angikorwo ni urakoragwo na breakthrough na riu nduri. Angikorwo ni urahotaga kuhoya na riu ndurahota, lazima uangalie. Ningependa uite mkutano uulize ni nani huyu tunatembea naye, ni nani huyu rafiki wangu wa karibu? Kwani ni nini inanifuata maishani? Maana kuna mambo yanatufuata maishani, lakini tutafunzwa na Yesu. Ningependa leo basi tuende moja kwa moja tuangalie sasa. Tunaona sasa waliachana. Na huyu Loti alienda, si ati kwenye alienda ni kwa kufurahia, alienda kwenye tunaita Sodom and Gomorrah. Kumbaya kwenye watu walikuwa naishi na dhambi, kule ndiko alichagua, maana yeye hakuwa ameitwa na Jehova. Tuangalie hivyo. Yeye hakuwa ameitwa na Jehova. Kwa hivyo wale ambao wanatufuata na tunawalao waingie kwa maisha yetu, tujue wengi wao hawajaitwa na Jehova. Aingĩ ao tiga na ngatha cia Ngai no matutonye kundu gutekwega. Basi tu wameachana, kila mmoja ameenda kivyake, na Mungu akaanza kunena na Ibrahimu. Ilitokea nini? Tusome sasa ini Genesis 18. Kwa kifupi nitaelezea Genesis 18 kiambĩrĩria, sorry nĩ ndiganĩirwo 18, twende pale 16.
Mwanzo 18:16. Kisha watu hao wakaondoka huko Wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, "Je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayoyatenda ni kiasi kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa angali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, "Je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji. Utaharibu wala hutauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo. Ukamuue mwenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki?" Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaasha mahali pote kwa ajili yao. Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Huenda wakapunguka watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano? Akasema, sitauharibu nikiona humo 45.
Twende 32.
Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana huko 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Basi Bwana alipokwisha zungumza na Ibrahimu, akaenda zake. Ibrahimu naye akarudi mahali pake.
Nitaanza pale juu ili tuweze kushikana na mahali tumeanzia, that is 16 chapter hiyo 18 pale juu pale mwanzo, that is verse 1, inaongea juu ya Ibrahim mwenyewe na familia yake. Siku moja Ibrahimu alikuwa pale nje kwa tenti yake ama nyumba yake, maana kulikuwa na joto, akiwa tu pale nje kwa mlango. Na ningeomba tuwe keen, very keen, maana ninajua kuna watu watatapu hii ikiwa ataweza. Akiwa tu pale nje, alikuwa tu amepumzika pale nje, hakuwa na shughuli na hakuwa anajua kama kuna watu watatembea, lakini kuinuka tu akaona wanaume watatu walikuwa at a distance wakiwa wamesimama. Ibrahimu akawa alert. Vile waliachana na huyu relative, Ibrahimu alianza kufunguliwa macho, akawa anaongea na Mungu, akawa anaelewa kukiwa na presence. Basi akaona wanaume watatu na akawa alert, akaona ai, hawa si wanaume wa kawaida, si kama wanaume wale wengine huwa wanasimama ama wanapitia hapa kwetu. Kwa hivyo akakimbia, akagundua hawa wako na kitu special. Akakimbia akawaraki, akawaambia ikiwa nakubalika, naomba muingie kwangu. Hiyo story yote ya kuwakaribisha. Akawapikia na wakasherehekea pamoja. So wakila chakula, kumbuka ni yeye aligundua, si kwamba na mambo na kuombewa hapa, ni yeye alijua ni akina nani hawa.
Wanaume hao watatu walikuwa pale wakiwa wamesimama, alienda akawakaribisha, wakaingia kwake, wakapikiwa. There were three of them. Wakila chakula, mmoja wao akauliza, na Sara ako wapi? Kumbe Sara sasa alikuwa pale na hakuwa amepata mtoto kwa muda, miaka mingi. Sara ako wapi? Ibrahimu akajibu ako pale, akofanya ako huko kwa tent. Akaambiwa na mmoja wao kwamba mwaka a month like this, wakati kama huu nitarudi tena na Sarai atapata mtoto. Ati hivyo Sarai alisikia akiwa na huko nyuma akacheka. Hai, wacha wakule ni ambona. Unajua kuna mambo yenye ingine yenye ninataka kunenea mtu hapa. Kuna watu wananenewa lakini wanapuuza. Na kuna watu wamenenewa wiki hii lakini ati makoiga no kwa kandira hari mubonu. Icio ni iroto cia mbona cia irio. Kuna watu wamekaa wakipuuza sauti ya Mungu. Ninaomba tuwe alert in the spirit. Naomba tu Jehova tupe hiyo neema ya kujua huyu ni Mungu ananena nami. Wachana na Sara. Wachana na Sara. Na ninajua kuna wengi wako kama Sara. Mimi niko pale kwa hii message. Ni kwa nini nimerudia hapa juu? Ni kwamba ningependa tuwe alert in the spirit. When there is presence of God, tunakaribisha presence. Hao wanaume watatu wako wamekuja kwa Ibrahim. Tuelewe, niliomba Mungu sana na nimekuwa nikililia Jehova. Walikuwa wameenda Sodom na Gomora. Maana walikuwa wamesikia maovu yale hao watu wanafanya. Wanaume kwa wanaume walikuwa nalala pamoja. So maovu yao ilikuwa imewafikia wakiwa juu mbinguni. Walikuwa wameteremuka wajione. On the way going to Sodom and Gomorrah, ninafurahia Abraham, Jehova akafanya wasimame pale. Kwa nini? Abraham alikuwa rafiki wa nani? Ni wa Mungu. Rafiki. Every time watu wakitembea, sana sana mtu anakumbuka rafiki sana sana. So mimi ningeomba tafadhali season hii na kuendelea tuhakikishe ya kwamba tumefanya urafiki na Mungu. Sisemi ya kwamba usiwe rafiki na ule huyo mwingine ama mume wako ama your sister, your daughter and the rest. Hapana. Ningependa tucokie urata witũ na Ngai. Maana ikiwa atakuwa anatembea mahali fulani kama sasa ni mimi ninajua leo Yesu ametembea Mwea. Mimi ninajua hivyo. Mimi ninajua ukiona tukisoma jambo ni kumaanisha iko. Iko. Na ningeomba tuwe alert in the spirit. Wakati presence rĩu rĩrĩa Jesu acerete we Roho Mutheru Ngai mwenyewe agatũma araika moke. Wakati there is that presence, sijui kama tuna feel when there is presence, wewe mwenyewe as an individual una welcome. Ini tondu kwina mathina mangi ringi nditangiona. Ni Mungu tu anayaona, ni wewe tu unajua. Kwa hivyo Ibrahim mwenyewe alikuwa na mambo yenye inamsumbua. Alikuwa pale even though kulikuwa na jua kali, lakini macho yake ilikuwa alert, akaona wanaume na akawakaribisha. Wengi wetu siku ya leo presence ya Mungu inapita tu na hawaelewi kama kuna presence ya Mungu. Na wakati kuna presence ndio wakati muhimu ya kuambia Jehova mahitaji yako. Kumwambia Jehova ninataka hiki na kile kingine. Wakati huo ndio tunastahili kumwambia, maana umesikia kuna presence. Sio wakati wa kuangalia ule mwingine kama amefungua macho ama analia mahali. Ni wakati wa kunena na yeye, ni wakati wa kumkaribisha. Naomba katikati yetu kuwe na watu ambayo watajua, watakuwa na njua kukiwa na presence, na wakigundua kuna presence wanaikaribisha. Jina la Yesu lipewe sifa. Hiyo nasikia ikiwa na wachache na ndio ilikuwa very important kwa hii message. Tuwe alert in the spirit. Na Jehova atupe hiyo neema. Jehova atupe hiyo neema. Tunaelewa. Huyu mtu kwa hao watu watatu hawakuwa wametembea kwa Abraham. No. So mimi nilikuwa ninamwambia might be hautatembea kwetu, lakini naomba Jehova ikiwa utatembea huku kwingine ama kule kwingine usinipite. Na kukaribisha wale ambao walisikia tukiimba tulikuwa tunamkaribisha mahali hapa. Tulikuwa tunamkaribisha mahali hapa. Akiingia as an individual nao unanena na yeye. Jina la Yesu lipewe sifa. Sijui kama kunao walisikia presence ya Jehova siku ya leo. Jina la Yesu lipewe sifa.
Basi Ibrahimu akawa alert na ikawa hivyo, na kwa sababu alikaribisha uwepo wa Mungu, sasa Jehova akaja mwenyewe na akafufua kenye alinena miaka mingi. Akasema, akarenew tena, akierohia ati ningamuhe mwana, na akimwira riu time, time. Every time tukiwa attached to God na tuwe tuna welcome presence yake, tutakuwa tunajua saa, time itatendeka hivi, itakuwa hivi, itakuwa ni tomorrow, yote tunaambiwa. Na hiyo ndio ya muhimu. So ninahudumia wachache wenye wangependa kuenenda na hiyo neema, maana inapeanwa leo. Basi akakaribishwa ni sawa, na ikaishia hapo, na Sara akacheka, lakini ikawa ni wakati wake. Ikafika wakati sasa wakaagana na Abraham akawasindikiza. Sasa wanaenda wapi? Kumbuka wanaenda Sodom na Gomora kwenye Loti yako. Mmoja wao sasa alikuwa Mungu, akaona ai, na sio vyema niende tu hivyo bride nikose kujulisha my friend ni nini ninaenda kufanya huko Sodom. Si ati kwamba mambo na Lot, ni juu ni rafiki. Juu ni rafiki. Naomba tu tuwe na urafiki na Mungu. Ninaomba tupate hiyo neema. Sisi sote tutengeneze urafiki wetu na Mungu. Turejeshe urafiki wetu na Mungu, turejeshe ushirika wetu na Mungu. Maana kukitendeka jambo lolote lile, atakuwa anatujulisha, atakuwa anatufunulia. Basi akaona, si vyema, sitampita. Hii ino ndo yu ndingimubitukia. Lazima ndimuonie. Na ningumwira. Akamwambia mimi naenda Sodom na Gomora kuwamaliza. Yeah. Ibrahimu anasikia ate? Mara hiyo Ibrahimu akakumbuka nani? Loti mwenye waliachana na yeye. Ni nini ilimfanya Ibrahimu akumbuke Loti? Ni sawa waliachana. Ni nini ilimfanya akumbuke Loti? Kwa sababu Ibrahimu mwenyewe he was an intercessor. Ari muthaithanĩrĩ kana mũtirĩrĩri? Muthaithanĩrĩri kana mũtiranĩrĩri, Kiingereza intercessor, and judge, whoever. Ari mutha, hiyo ndio ilikuwa ni ofisi yake. Wacha niongee machache kwa hiyo ofisi sasa kidogo. Mimi najua nitatoka nje, nitatoka. Tukumbuka obstacle yenye tumeona, yenye tumeona kwenye tumesoma so far ni a friend, a relative, jambo yenye inaweza kuwa inakaa ikikufuata. Lakini tutaingia tu kwa, tutaiona kwa Mark, tukiingia kwa Mark. Basi ndiye huyu Ibrahimu akajua haya, atu ameenda wapi? Na huko kuna mtu wetu, hata ikiwa tuliachana na yeye, mimi singependa akufe. Naomba tuwe na hiyo neema tafadhali. Hata ikiwa mtaachana na mtu, hata ikiwa alikutendea kitu na mkaachana, usimulilie, usikubali akufe. Usitamani akufe. Tutigakorwo andu a kũragana. Onakorwo nĩ tũgũtigana na mo ũmũthĩ na nĩ tũgwĩkĩra mũbaka, tũtikauge atĩ nĩ makue. After all utachukua nini? Hakuna, kuna kitu utangeini pale, usikumbali. Jina la Yesu lipewe sifa. Ibrahimu ndiye huyu, na alijua hakika hakika mtoto huyu sasa wa ndugu yangu ako pale, ndiye Loti. Akaanza kunena na Jehova akamwambia, na je, utamaliza wenye haki na wenye sio haki? Ehe, kukipatikana huko 50 people righteous and wathingu, nuko nina bũrũri ũcio? Jehova akamwambia, mm-mm. Akaenda, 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 wakafika 10. Unafikiri Ibrahimu alikuwa anaangalia nini upande wa Loti? Anaona Loti ako huko, bibi yake, wasichana wawili, na labda waliolewa. Juu hawakuwa wanaonana, na labda so na akiangalia hiyo familia anaona labda tangu tuachane wanaweza kuwa wako 10. Na ninaomba tuwe na roho kama ya Ibrahimu. Saidi hii tafadhali, sio ingine, kuna ingine naichukia yake. Hii ya hapa ya kuintercede. Sasa ako pale sasa akiintercede for the relative. Si kwamba watakaa pamoja, hapana. Ararĩrĩra moyo wake. Maana amesikia hao watu wanaenda kuwamaliza na ako pale. Akaingia pale. Ninajua kuna intercessors hapa hata wanaua. Jehova tukomboe leo. Jehova tukomboe. Maana many of the intercessors wakikasirika ni akue. Ni damu baidi akue fiu. Jehova akutoe hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Tukorwe andu makutwara muoyo. Hata ikiwa mtu fulani alikutendea mabaya, tafadhali usiwahi kubali keti kusema fulani wetu na akufe.
Utachukua nini after all? Hata akifa, kwani ikiwa ni maskini maskini, isipokuwa ushiriki na Jehova akukumbuke mara tena. Ninajua wengi wetu hapa tunaombea watu wakufe. Intercessors tafadhali. Uguo tiguo intercessor ekaga. Na ngokorio mwena ũrĩa ũngĩ wa ũthama rĩu matiranjarĩria sawa. Ikiwa wewe uko katika ufalme mwingine wa shetani, hawa ndio wanaua. Sisi ambaye tunajuana na Mungu, sisi ambaye tumekuwa marafiki wa Mungu, hatuui. Tuseme amen. Kanisa tuseme amen. Jina la Yesu lipewe sifa. Yeye tu ni kupeleka uhai. Maana Yesu hakuja kuua, alikuja kupeleka uhai na ndiye ako ndani yetu. Kwa hivyo usiombee a relative, a friend, whoever akufe. Usimuombee akufe. Naomba tukombolewe. Acio makoretwo mena kuthaithana gwa kũraga, makũrwo nĩ makũrwei na makinyĩrwo nĩ hinya wa kũriũkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Basi na juu tunasherehekea mambo ya kufufuliwa kwa Yesu. Ninaomba hawa intercessors wafufuliwe na Yesu siku ya leo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ninajua many of the intercessors wameua watu wa Mungu sana. Wameua intercessors. Ndimetaga spiritual witchcraft. Wanakuanga na hiyo. Ni waganga wa kiroho. Wameua watu wengi, wameua watu wao, maana wanaenda kuomba na machungu. Mungu niondolee huyu. Sijui kama ni Mungu ule wetu ama ni mwingine, mimi sijui. Sijui kama manaombanga huyu wa Ibrahimu ama Mungu mwenye ninaamini. Nafikiri kuna Mungu mwingine. Maana Mungu wetu ni wa kuleta uhai. Na ndakenagio ni gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo ningekuwa wewe, mimi ni wewe, ningeandika hiyo. Mwathani njehereria roho wa kũũra. Niondolee moyo wa kuua wale wengine kwa maombi. Maana ninajua wengi wameua sana sana hapa katikati yetu, na wale ambao watanisikiza na wanasikia saa hii. Naomba Jehova tuondolee hiyo roho mbaya ya shetani ya kuua wale wengine kwa maombi. Ninajua hata hapa kuna wengi wameondoa wengine hapa kwa maombi. Unamwangalia alinena mabaya kukuhusu na ndiye uria ndeso kusaka kuthia hiyo kanitha ngimithiaga, ninaenda na yeye anaenda, nitahakikisha napiga makoti hata waingia pale. Wewe ni mimi ninakuona wewe ni intercessor, lakini ujue uko na upande ule mwingine, uko na kakitu ka upande ule mwingine wa shetani. Maana Yesu alikuja kuleta uhai. Na ukiona ambaye anakutendea mabaya unamsamehe. Yeye ni 70 times 70. Mara nyingi iwezekanavyo, naomba tuwe na hiyo neema. Jina la Yesu lipewe sifa. Hayo ni maneno yenye Jehova alikuwa anaweka ndani yangu. Ibrahim interceded for Lot. Na alikuwa anasema okay, na yake ilikuwa ifike tu, tufike mpaka kwa Lot ili naye Lot akombolewe. Hiyo ndio itakuwa ni yetu na ndiyo Jehova ndiye atatupatia siku ya leo. Basi tunapoenda chapter 19, tuko pale sasa chapter 19 sasa. Sisi sote tuende pale mlango wa 19 twi hau riu. Na ikawa hivyo akaintercede, agithaithana hata kwa moyo wake. Sisi ambaye tumewekwa hiyo, tumepewa hiyo gift ya kuintercede, kuna vile tuna intercede mpaka unasikia kweli kitu kimetendeka. Sasa kwa moyo wa Ibrahim akasikia ai, hiyo sasa imeenda through. Na wakasema, wakaambiana bye bye. Vile walikuwa naongea wale wengine wawili, maana walikuwa naongea na mmoja na ndiye Jehova, na the others were angels. Wakaenda mpaka Sodom na Gomora. Wakaenda mpaka Sodom na Gomora na wakafika. Na walifika ikiwa jioni. Wakafika ikiwa jioni. Wakakaribu tena hao watu wa Biblia tunasikia kwamba walikuwa na hiyo roho ya kuwakaribisha, walikuwa wanatambua presence. Tena Loti naye akakaribisha nini? Presence. Pia nao walikuwa wako alert kabisa. Akaona watu na akawakaribisha. Akahabo na akawakaribisha. Nao wakakubali. Wakachinjiwa, wakapikiwa na wakaamua kulala huko. Sasa ni wawili the angels. Kule Sodom na Gomora, niko chapter 19. Na wakiwa pale karibu waende kulala, vijana wote wa Sodom na Gomora na wasee wakanja wakasingira hiyo nyumba.
Walikuwa nini? Walikuwa nataka nini? Walale na malaika, lakini hawakuwa wanajua kama ni malaika, wanaona ni wanaume. Maana hiyo ndio ilikuwa dhambi, hiyo ndio dhambi yenye walikuwa wanatenda. Kulala mwanaume kwa mwanaume, na hiyo ni dhambi kwanza. By the way, wacha nihubiri ili mtu siende akisema ya kwamba hiyo ni sawa. Wale wanaume wale ambao wanaonana na wanaume wale wengine wanalala upande wa nyume, wajue hiyo ni dhambi. Kwa hivyo wakasingira hiyo nyumba wote wa kijiji, si mtu mmoja. Wanaambia Ibrahim, Lot, sorry, Loti, toa wale wanaume wenye waliingia huku, tulale na wao, tuonane na wao kimwili. Loti akasikia, no, this should not happen to my visitors. Lakini alikuwa anajua ni the angels. Akatoka nje na akafunga mlango, akajaribu kuongea na wao, kuwapembeleza. Naomba tafadhali msilale na wao, maana ni wageni wangu. Wacha niwape wasichana wangu wawili wenye hawajawahi lala na wanaume. Alikuwa na wao. Wakakataa kabisa na wakasema tutafunja nyumba. Wakamfinya, nao malaika wako pale kwa nyumba. Wakafuta Lot ndani na wakatoka nje. Wakafunga mlango na wakarusa brightness kwao. Brightness kwao. So watu wenye walikuwa Sodom wote, wanaume wenye walikuwa wamezingira hiyo nyumba wakawa blind. Wakuona tena. Wakatafuta mlango, wakatafuta mlango, wakatafuta mlango, waoni. Mpaka malaika wakasema kweli, kenye tumesikia tukiwa juu mbinguni ni ya kweli. Kwa hivyo tunaleta sasa, tunaleta judgment. Na hukumu ikawa pale sasa. Lakini kumbuka kuna maombi ya nani? Ya Ibrahimu. Nikio ndiroiga mahoya matiuraga. Aria turathaithana ni tuthio na mbere na guthaitha. Hata ikikaa uone imekaa nje, unaendelea na kukumbusha Mungu. Usikimie mpaka utakapoona ya kwamba umepokea. Unaendelea. Na hiyo ndio ofisi ya intercessory inakuanga hivyo. Si kwamba unaomba Monday, juu Jehova alisema ni next year. Ukiomba Monday sasa unafunga kitabu ya maombi. Ni hiyo mahoya ni maciarithagia kindu. Yes. Mahoya ni maciarithagia kindu na gigaciarwo. Ninaomba kuwe na mtu ambaye hapa leo atapokea hiyo neema ya kufanya kitu kizae kupitia kwa maombi. Jina la Yesu lipewe sifa. Naomba tuwe na watu our midwives sasa. Arĩa magaciarithagia indo na maho. Na, lakini sikuua tafadhali, sikuua. Sikuua. Ninasema nĩ gũciarithia na kĩ? Ĩni twana twĩ muoyo, indo i muoyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo Ibrahimu alinyamaliza yake na hiyo ikaisha na wakaachana. Na wale wengine wakaenda. Tuone kama kile Jehova alitenda kupitia kwa haya maombi ya Ibrahimu ni kwamba sasa the men became blind. Aya mamarigicĩirie magĩtuo itumumu. Naye Loti ako pale kwa nyumba na mke wake na wasichana wawili. Alijaribu akaambiwa, enda uite, ikiwa uko na any relative, enda umuite, maana tunataka kuharibu hii mji. Akaenda kwa wale ambao walikuwa wanataka kuoa wasichana wake. Ai, wakaona kuna kitu kinaweza kuendelea, ate tuwawe. Hapana. Wakakataa, makiona ni itherũ. Ninaomba tena tafadhali, ninaomba tena tafadhali, maana ninasikia hapa kati yetu kunao wanapuuza message. Wanapewa lakini makahuthia. Tweherie imuhuthia. Tuondoe roho ya kupuuza. Jehova akupe neema ili uweze kujua kwamba ni Jehova ananena nami. Kwa hivyo ninastahili kutii. Hawa vijana wawili walisema haiwezekani. Sasa Loti akarudi akawaambia wamekataa. Sasa kwa hivyo kukawa nani? Kuna Loti, bibi yake na wasichana wawili. Wakaambiwa sasa ondokeni. Niko pale, tafadhali uwe macho hapa. Wakaambiwa ondokeni sasa tuende, muende, mtoke, maana nataka kuharibu hii mji. Sasa wakati sasa mlango ilifunguka namwambia, si tuko season ya kufunguliwa milango. Mlango wa Loti ukafunguka wa kukombolewa. Eni ona kurutwa kuko haganu.
Mlango wake ukafunguka. Ukisoma kwa maandiko, wakati mlango wake ulifunguka, ujue alikuwa attached to these people. Kwa na ninaweza kuita sotai. Naweza kuita hivyo. Walikuwa attached to them, maana walikuwa wamekaa miaka mingi. Unajua ukikaa na mtu sana miaka mingi, in one way or the other mnashikana. In one way or sio lazima iwe kwa kitanda, wale ambao wanasikia hivyo si lazima, hata inaweza kuongea hivyo. Unaweza nikawa ni yeye unaona kila siku, ni yeye unaongea kila siku, so kuna kwenye mmeshikana. So wakati Loti aliambiwa twende, ambile kugonderera, hakuwa anaweza kwenda kwa haraka. Hakuwa anaweza? Hakuwa anaweza? Thank you. Wakati aliambiwa nini? Wacha woga, naenda kwa kiti, wacha woga. Wacha woga wewe. Naenda kwa kiti. Wakati aliambiwa nini? Wakati aliambiwa nini? Wakati aliambiwa nini? Ni wakati wa kuenda. Wakati sikia huyu. Unaona? Wakati kiti auga ameni, auga niguo, kithi wiki. Nasema ni wakati wa, unajua huyu ni Loti sasa, ni wakati wa kufanya nini Loti? Ni wakati wa kufanya nini? Ni wakati wa kufanya nini? Aitupigie kiti makofi. Sasa wengine wenu hapa isipokuwa wafanyiwe hivyo. Naomba leo uweze kuenda. Jina la Yesu lipewe sifa. Nilisikia hivyo, nitafanya hivyo kwake na itakuwa practical. Ukiamini itakuwa ni hivyo. So wengi wao, wengi wetu hapa, wengi wetu tumefuatwa miaka yetu yote tunafuatanga na ndire. Iki ndire kingi gitemenyeka ni kiumega nako. Kindire ni werirwe riu ni wakati wa kufunguliwa ofisi fulani, unatafuta certificate, unatafuta pesa. Anga ndi nguo, unaanza manguo na uko na nguo. Anga sinjaenda kuambia soso. Anga sinjaenda kuambia fulani. Naomba siku ya leo tukate hiyo attachment. Kuna zingine zenye tumeshikana na wale ambao walituzaa. Labda ni marafiki zetu. Lakini wengi wetu nikasikia ya kwamba obstacle ingine ni ndire. Ni ndire na kukorwa uendagi kwa haraka. Hiyo jambo ya kwamba umesikia kitu na una react kwa haraka. Unachukua, sorry, hiyo ndio hii. Unachukua hatua kwa haraka. Kuchukua hatua kwa haraka. Naomba Jehova atupe hiyo neema. Jina la Yesu lipewe sifa. Na mutikanjire ati ni muciarire, muciarire ndui. Kwina mundu anjira, ai kwi mundu ukoragwo aciaritwo uguo, ta riu nyina wa Njagi niguo aranjira. Kwi mundu uciaragwo uguo na ndamaroria akwa no uguo, kwi mundu ukoragwo ucinjio uguo, we nyina wa Njagi we. Acio akwa no uguo, ni nyina wa Njagi ti yakwa, ni nyina wa Njagi ndirariria. Acio ano uguo ni nyonaga kwi we mucinjiu. No. Ucio arenda kunyitwa ndui, nyina wa Njagi. Nyina wa Njagi unasikia kenye nasema? Ai, kwa nini sasa nahubiri na yeye? Umesikia kenye nasema? Ucio ti mucinjiu, arenda kunyitwa ndui. Jaribu venye utamshika mkono. Sitakuelezea anje. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna watu hapa nawaombea neema, wapate watu wa kuwashika nini? Na hiyo neema ikiwa uko hapa na una kila mara ukifunguliwa mlango, wigagua ndubota kuact nebenya. Ni kama kuna kitu kimekamata miguu siweze kuenda mbio. Ninaomba upokee neema na Jehova akupe mtu wa kukushika mkono. Jina la Yesu lipewe sifa. Wazazi wenye tuko hapa tafadhali, ni tutige ikuoha ciana tukiuga kaka gatebe. Hata kuna wakati nilikuwa nasema hivyo, hata mimi keti kwa kiti. Nasema kiti ndebenya. Nilikuwa nasema hivyo. So nikiwa kwa kiti nikasema wacha niifanye practical kwake, ndimwire riu ni guthie, ni hindi ya guthie kiti. No iguo nauga imeni ringi ona ndaramenya nginya riu. Kwa riu nike kubutwa nginya ria keri kana ria kathatu. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo tunafunzwa na Jehova siku ya leo kwamba Loti akirwo atia tuthie nake ni gucinjia ui mwathani ni ndatiga na kiaria ni ndatiga indo. Sasa anaanza umewahi nilifanya hivyo asubuhi mpaka Masi anacheka. Tulitoka mpaka tukaenda stage.
Ili niweze kudemonstrate. Nikakumbuka nimeacha simu. Kasikia vibaya. Jina la Yesu lipewe. Kwa hivyo kuna watu wanaenda wanakumbuka nini? Maana kuna vitu wameshikana nazo. Naomba tafadhali, ninaomba tafadhali siku ya leo kuwe na nini? Jina la Yesu lipewe sifa. Ninaomba ni siku ya leo. Hallelujah. Tuge enough is enough. Ninde nyitirĩrĩte ho mũno. Nĩgũthiĩ ngũthiĩ rĩu nginya ũrĩa Ngai endaga. Nasema wengi wetu hapa tutafanya hivyo na tukiamini itatendeka. Usirarue ile karatasi, ile karatasi ni ya kuandika. Nilikunja na hii to demonstrate nayo. Jina la Yesu. Kuwenyitirĩrĩte nĩguo tũrenda twĩke ũguo rĩu ũmũthĩ. Tutie down. Jina tuge let it go. Jina la Yesu lipewe sifa. Sasa hadithi ikaendelea, hadithi bado haijaisha kwa chapter 19. Niliamua niliongee. Ninajua tutaenda kujisomea. Kwa hiyo chapter 19 sasa akaambiwa waende na akinyitwo moko na tiga kanyitirwe ndakwira Loti ndangiathire. Kana ange take time. Unajua kuna watu hapa na Jehova alinena nami kwamba kuna funguka mlango. Lakini wana take time mpaka mwingine anaingia. Naomba tu Jehova tusaidie kutoka siku ya leo. Na nilikumbuka kulikuwa na mtu fulani somewhere. Najua sasa Kate na Ruben watakumbuka hiyo. Somewhere. Na tulimwombea hapa na Jehova akamwambia thiĩ rĩu. Ai, ndathie muthenya ũcio. Athire wiki yathira agĩkora ũngĩ nĩ atonyi. Jehova tusaidie siku ya leo. Tuigue mugambo wake, tukathika na tukathie na ihenya. Unajua ni Jehova anatuwezesha, sio sisi. Tushikwe mkono na Jehova. Naomba uinue mkono wangu wako juu, Ruben usicheze, uimbe pamoja nami. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike. Naomba tu Jehova akukumbuke na kushike mkono siku ya leo. Wale ambaye tumekuwa tukifuatwa na ndile, kitu yenye inatufanya tu lazima kwanza tusunguke, lazima kwanza tusunguke ili tuweze kuenda. Jehova atupe neema. Kwambiria guthie na mbere riu. Jina la Yesu lipewe sifa. Wakaondoka sasa. Akashikwa mkono mpaka wakatoka. Lakini before waondoke huko akaambiwa mashauri ndio hii. So wale ambaye tutashikwa mikono kwanza tusikize nini? Eni. Kwena instructions tutaondoka, lakini usiangalie nyuma. Loti, umesikia? Watoto wako wawili na pamoja na nani? Mke wake. Muona watu aguthie mutikarorie ki ni sawa ni twi mwi attached kuu. Tunajua kuna mambo tayari mlishiki nayo itakuwa inawaita. Unajua kuna mtu anaenda kuishi town anaanza kuitwa Gicagi. Nilisikia somewhere na nikusikia, tafadhali kusikia we. Mimi nikiwa nimesahau kwingine ni sawa. Nilisikia somewhere ya kwamba kuna mzee abandire muti akiuga ni ciana cia. Wakati sasa angependa fulani arudi Gicagi anakata kambranch. Na anakaita jina, wewe Wanjiru soka. Leo tutang'oa hiyo miti katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Maana ninasikia wengi wetu tunaitwa huko Gicagi. Hata tukienda town na tunawili, tunafika mahali na sisi tumetenda dhambi, maana gwi kundu mukoragwo munyitanĩrĩte kuu gica, ringi ni mami waku, ringi ni baba waku, ringi ni guka, ringi ni kiugo wekire kuu we ugika no gikwaragiria nginya. Na siku ya leo tutaandika zote zenye zinatufuata. Jina la Yesu lipewe sifa. So wakati waliambiwa waende na wakaambiwa usiangalie nini. Kwa hivyo kuangalia nyuma wakati mlango umefunguka, kuangalia ni kubackslide. Ni kubackslide? Kubackslide. Ikiwa ulikuwa ndani ya Yesu, unatoka kwa Yesu, Ukiwa umeambiwa na Jehova enda sasa, alafu uangalie nyuma, nini inatendeka? Bibi yake Loti walisikia, lakini bibi nafikiri alikuwa na attachment iliyo juu sana. Ni manyitanirite na andu acio muno no kwa ringi ndakihagia tondu magituritie onamo. Walienda, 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 ai akasikia wakati moto ilikuwa climax, ai kanyo ni uria kubana. Ni mabe acio mabikagia ciana ciakwa ma. Kuangalia yake ikaishia hapo. Safari yake, mlango wake. Kwa hivyo wale ambaye tunaenda mbinguni, nianze na hiyo ya kwenda mbinguni. Wale ambaye tumefunguliwa mlango wa kwenda mbinguni, na mlango wa kwenda mbinguni umefunguliwa kila mtu. Ikoragwa mundu wothe batani etikire Jesu Kristo na nekare agikaraga na utheru na uthingu. Wale ambaye basi tunajua mambo ya kwenda mbinguni, na wale ambaye tumefunguliwa mlango wa kwenda juu mbinguni, na njia ya kuamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na kukana righteousness, tuchunge kuangalia wapi? Tuchunge kuangalia nyuma. Maana bibi yake Loti aliangalia nyuma akawa nini? A pillar of salt. Ithiga rĩa cumbĩ. Atuĩkire ithiga rĩa kĩ? Rĩa cumbĩ nĩ kũroria thutha. Ingine unastahili kuandika kwa karatasi ni gwikara ũkĩbackslidaga. Gwikara gwĩkaga atĩa? Eni gucoka na thutha gwikara ũkĩbackslidaga. Jehova anaweza kukufungulia mlango, lakini kazi yako wewe, mambo ikiwa ni mazuri sana una backslide. Ukariganĩrwo nĩ Ngai, ukona ta hinya waku kana kĩo gĩaku kana favor. Nginya ũgatwĩra ũrĩa wĩ favor weũ. Ate hata hakuna Mungu hapo. Nakwambia ndĩ favor mũnene. Favor ĩrĩa ngoragwo nayo ya wĩra. Mbingũragwo ũguo andũ mokĩte. Favor. Hata Biblia inasema ya kwamba wenye wamesimama wachunge nini? Memenyerere kugwa. Arĩa maraigua ta marũgamĩte, memenyerere kugwa. Kugwa gũkorwo raithi mũno by the way. Haraka sana. Ni usisahau kuandika hiyo. Mambo na kurudi nini? Na kurudi nyuma. Hivyo ndivyo tunafunzwa siku ya leo. Kwanza huyu bibi yake Loti aliangalia nyuma. Ni nini ilitokea? Akawa a pillar of salt kana kithiga gĩa cumbĩ. Tunapomalizia hiyo chapter tutaona mabaya sasa. Wacha tuone mambaya, mambaya, mambaya. Mandu arĩa matumaga thutha. Tumerudi kwa wale ambaye wanaenenda nasi na wanatufuata kila siku. Na tunaambiwa na Jehova kila siku, wachana na wao. Wachana na hao watu. Jehova anakaa akituambia wachana na hao watu. So si bibi amekuwa sasa kithiga. Sasa Loti akaenda na nani? Wasichana wangapi? Kwenye walienda wakaona hapana, hapa mimi ninaogopa. So akafikiri kuenda kujificha na wao wasichana wawili kwa grave. Ngurungaine. Na hao wasichana wake wangapi? Wawili kwa grave. Wakakaa pale. Wasichana wakaangalia, wakaona the environment, wakaona. Wakaona the environment. Naongea wale ambao wanatufuata na kila wakati hatujaitwa na wao. Tafadhali, hata ikiwa ni a relative mwene sasa sana sana anataka kukufuata sana. Sana sana sana. Na lengo lake si kwamba ati tunaenda katika safari moja. Wacha tuone hawa. Hawa wasichana wakaona ya kwamba hakuna mume, hakuna vijana, na sisi baba yetu ni mzee. Hatuoni yeyote ule mkubwa, the elder sister, akasema ndota, akasema ya kwamba wacha tupe baba yetu pombe, akiwa drunk nitarara naye ili nisae na yeye. Na ikawa hivyo. Wapili, the second day akafanya hivyo, wakapatia papa pombe, Loti rĩu anyua biũ agĩkoma na airĩtu ake na magĩciara. Tunaona sasa wale ambao wacha tuangalie sasa arĩa matumaga thutha ũrĩa mahana. Sio kama wako na nia mbaya. Wacha tuangalie wangi wao wako anje. Maundu marĩa matumaga thutha nĩmo tũraroria. Wacha tuangalie. Wacha tuangalie. Sasa kwa wao kulikuwa na immorality na nini? Ngai. Deception, onoreu. Si ndio na lust. Wangekaa vizuri na Mungu, Mungu angewa provide waume. Ni ithuĩ tumaga nja-inĩ ciao. Tunatafuta wakati wetu. Tunaona hii miaka imeenda sana, wacha niende na hii njia. Tuna Shindwa na kungojea wakati wa Mungu. Wangiita Mungu, Mungu angeprovide watu wa kuwaoa. Mimi ninawaona wakiwa wale ambaye sasa ni wa uzao wa Loti. Andu maumire thu Ibrahimu ndo makithi gukoma na ithe wao. Jina la Yesu lipewe sifa. Tuangalie wale ambaye kila mara tunaambiwa na Jehova, achana na fulani, achana na fulani. Jehova anashinda kukuambia. Tukimkubali pale mwisho tunaona matokeo yake mamba. Emo kuongirira bani njiwe ni kukule. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi naye Yesu alisema nini? Sasa tunaendelea na kuandika wale ambao tuko arati. Wale ambao tuko arati tunaendelea na kuandika maundu maria makumaga andu no kwa ni gicobi no kwa na waciarirwo ni aya iri we. Kiro kia njobi gikakubuata muno na kia umaraya. No korwo aumire bau auma kwa Ibrahimu. Lakini damu ya Yesu iko tuko wakati wa repair. Twende moja kwa moja kwa kifupi sana Kate, Mark 9:42 43. Tuone rĩu obstacles. Obstacles pale tutaona na Kiingereza itakuwa inaitwa stumbling block, sorry, stumbling block ni as the same as obstacle. Tusome pale, ninasoma na Amplified tafadhali. 9.
Marko 9:42 na 43. Na yeyote atakayemkosesha mmoja wa wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Na mkono wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika. Ambamo, sorry, ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika.
We, kiti ni kama wacha nisome na Kikuyu, siku nataka kusoma na Kikuyu ya time na kiti ni kama ni mwega sawa. Kiti ni mwega, kiti ni mwega muno. Sawa, wacha nisome. Mundu ona umwe angihitithia kamwe ga tutu tunjitikitie atume kehie wega ni mundu ucio ohererwo ihiga ria githii ngingo aikio irima-inĩ. Angikorwo nĩ guoko gwaku gũtũmaga wĩhie, tuko pale sasa, mkono gũtinie, nĩ kaba kũingĩra muoyo-inĩ ũtarĩ na guoko kũmwe gũkĩra gũthiĩ icua-inĩ wĩna moko merĩ kũrĩa kũrĩ mwaki ũtahorekaga. Kũu rĩu kũu gũkoragwo na igunyũ iria kũu igunyũ iria imarĩaga itikuaga, kana mwaki ũrĩa ũmacinaga ũtihoraga. Hiyo ingine ni macho, juu Kiti ameshindwa na kusoma. Hiyo ingine ni macho. Angĩkorwo kũgũrũ, macho na guoko, tanje yoyote ile, hata macho hata masikio yoyote ile. Tuna Yesu naye akafunza wanafunzi na tunafunzwa na hapa sasa. Hiyo ilikuwa ni akina Loti na tunafunzwa na Yesu, maana leo tunasherehekea kufufuka kwake, maana kuna nguvu. Anakuambia wewe, naomba tusimame, tusimame kidogo kwa dakika chache tu, kwa dakika chache. Yesu anatufunza na ananifunza na anatufunza kwamba angikorwo ni guoko gwaku wonaga kuhitithia, kaba ũgũtinie ũgathiĩ matu-inĩ na gũkũ. Of course huwezi ukakata mkono. Hiyo tu ilitumiwa mfano. Tunaambiwa tukate nini? Tuseme kuna mambo yenye unafanya na mikono, hiyo ndio tunaambiwa tuka mambo mabaya. Mambo yenye tunafanya na mikono yetu na ni mabaya, tunaambiwa tufanye nini? Ndikaikwanjariria biũ na nĩguo kũrĩ. Tuseme kama vita kuimba. Akorwo moko aya itho muthoni maiyaga kana makarũa, Tutinie undu ucio, tuachana kupigana. Simple. Maitho mae maitu, kuna mambo yenye sisi tunaona, si tunajua tunaona wapi. Rĩngĩ nĩ ibisa ici ikoragwo kuo kiria ciĩtagwo andũ Ruben pono kotare na kuigweta wacionaga basi ni ibisa iriku kenye tunaona ikiwa ndio inafanya ukosee, kata. Ndio tuna simple as that. Ni mambo yenye tunasikia labda ni mushene. Eni kuna wengine hapa sana, wengi wetu sana wanapenda pesa sana sana, nginya ona no mahena nie kana matharie niguo maigie nĩ tũtinie ũndũ ũcio. Tunaona hakika ya kwamba jambo yenye unafanya, hii jambo yenye ninafanya ninaambiwa na Jehova niachane nayo, turerwo tutinie, tutinie. Huko ndiko tunastahili kuandika sasa. Ni nini hiyo inakufanya kila mara ukifunguliwa mlango? Ni nini hiyo inafanya huo mlango ufungwe? Ni dhambi gani? Ni dhambi gani? Ni huko, ni wapi unaenda na miguu yako? Urerwo tige kuthii kuo, nikuo gutinia kuguru. Ni Jesu aririe uguo. Ni Jesu naomba tuketi sasa, ni njui ningu tukirikia, ni njui ningukorwo tweka ati. So kuna mambo yenye tutakata leo na niguo twoire mbaca, twoire mbaca tweka atia? Niguo ti kana ni ex boyfriend? Ex boyfriend ni wenda ambiriria. Ex what? Nuo ngucagĩrĩria ngaremwo nĩ kwenda my friend Danson. Niye ninakumbuka sana. Mimi nahubiri na mimi sitaki kutaja mtu ex boyfriend ni andu aria twari na arata anake kana airitu twite ahiku. Ni aria ahiku riu I'm ministering to the young mothers and fathers. Acio twari namo na bau. No korwo gwĩ kĩũndũ wonaga nake nyũmba kuu ũkauga kaba Kamau ĩ. Wai. Ni ndiũĩ ndatigire Kamau wake. Tinia. Utinie, ũmũthĩ nĩ ũratinia nĩguo ũhote gwĩkara kũu. You cannot serve two masters. Ndũngĩathĩkĩra athani aya. Jina la Yesu lipewe sifa tondu ya kwĩthurĩra ndĩ bĩndĩ nĩ kũmeria rĩu. Jina la Yesu lipewe sifa. Nilikuja na karatasi hapa ni demonstrate. Na ninajua kukata inakuanga na uchungu. Na ninasikia wakiniambia it is not easy, but within God all things are. Naomba mtu apewe neema. Ukikata tafadhali, si ya kwamba unaambiwa umchukie, unaweza kumuombea. Nenda na rumu tondu we are intercessors na tuti andu makuraga. Jina la Yesu lipewe sifa. Sijui ni kwenye tunaenda, tunaenda wapi? Ni kuku tuthiaga. Nginya Mwathani akahinga mirango iria tuhinguririte. Ni tutinie kuthi kuo. Kari o nginya uthi kuo. After all na njikara nyiki onani. Kwani hiyo ni nini? Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema ya kwamba kuna watu wanapenda pesa sana hapa mpaka wanatumia uongo. Kosie na nginya makambiria kuhuthira maheni. Uri wona ati uri wona mundu akitinatinia kiro? Eh? Wale ambaye tunauza ndinda ngibuthire muthoni riria twakinya bau kana tugatukania mucere nigetha twamukire mbia. Maundu macio matumaga nginya twathiathia na tukaremwo ni ku maintain ni tutinie. Na naomba Jehova atupe neema siku ya leo. Unaweza kutambiria hiyo kitu yako na Jehova ipe favor. Nĩ ithuĩ tumaga njĩra-inĩ cia Jehova, twamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩtũteithia. Mũtigecirie Jehova ndaiguaga, kana mwĩcirie ndangĩremwo nĩ Ĩ nĩ ithuĩ tumaga njĩra-inĩ cia Jehova, twamwĩta ndangĩigua ningĩ. Na nĩkĩo kuona tũmawĩra tũingĩ mũno nĩ tũbingagwa, tũbingũragwa tũkabi maheni, uongo. Huwezi ukachanganya mambo ya milango ya Mungu na uongo. Atakuja mwenyewe aseme nimeifunga. Tukate uongo. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana wengi wetu hapa wanakula na uongo. Kuria kwao ni maheni. No kigwa mundu ahenania biũ. Ninaomba tafadhali nitutige gutinda tugicokia Yesu mutharabai. Je, mutharabai-inĩ Yesu alifanya kazi kubwa. Alibeba dhambi zetu, akabeba magonjwa, akasema it is over. Kila mara tunamrudisha pale msalabani. Naomba siku ya leo Jehova tusaidie kukata. Sijui kama tunaendelea kuandika juu nataka kuitisha sasa. Ni maundu marĩkũ mau tũgũtigana namo? Maana nilikuwa nasema hivi Ya kwamba mengine you have to let it go. You have to let it go. Mambo mengine you have to let it go. Mengine lazima uachane nayo ukate kabisa. Kuna yale tuta avoid kabisa. Ni kumuavoid bio. Bio. Daudi aliona ya kwamba mimi nimefunguliwa mlango wa kupigana na Goliath. Ndugu yake mkubwa akatokea na mambo ya kumdiscourage. Nini umekuja kufanya nini hapa wewe? Tunajua maringo yako. Daudi aliignore, akauliza dunia atendamweka, akaenda kwa mwingine. Akasema ndugu yangu kaa kando. Wewe ni shujaa wa kitambo, lakini mimi niko na mafuta. Ngojea uone mafuta ikifanya kazi. Alimuignore. Naomba tu wengi wetu tuwe na hiyo neema. Tigutina mugicindana na mundu. Unamuignore na unamunyamazia. Na riu ona ndambiria gukuiga kando ukamenyaga riu niguo ukoretwe. Jina la Yesu. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo wengine ni kuavoid kabisa, una avoid. Unamuavoid, kumuavoid kiavyo. Haya, una avoid messages zake cause kuria mwathia nake hakuna kuenda na yeye. Wengine ni kucut off. Ndivyo tumesikia. Wengine ni let it go. Ona kwina mawira tungirega na turege. Rube ni kuna kazi yenye unaweza kuitiwa ati unaambiwa ati uende ukaimbe mbaa. Ai, hata ikiwa uko na chakula, hapana, tutingiaga irio tutungataga Ngai mune. Unaambiwa ati Ruben sasa unaenda kucheza kinende na unasema kuga ukai muone ati ni arevi urainira. Ukai muone Jesu ni mwega. Ubuteti kinanda kuga uga kazi ni kazi. Apostle atajua hivyo. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi, ni bora tu nishipe na makena. Kuna kwingine kwenye hatuta yule kaikunjaririe bio. Uguo niguo kuri. Ni Yesu alisema. Tuona ni ritho riratubitithia tutinie. Gutinia kare ndui. Gutinia kare ndui ni kuachana na hiyo kitu. Ikiwa ni mkono unakata, unaambiwa uende mbinguni na moja, tingitinia mkono mmoja of course. Hiyo ni example tulikuwa tunapewa. Kwa hivyo leo kuna mambo yenye tutakata. Kuna relationship tutakata. Kuna companies tutaacha. Tukuga no. Ndicoka kuthiania nake ringi. Yes. Na wengine wako na hiyo wole pia. Sasa nikimwacha nitakuwa naongea na nani? Ai? Katwikire nowe. Kwa nini yeye? Kuna wengi Jehova ata provide. Jina la Yesu. Ndirakwira Ruben agire boru. Jina la Yesu lipewe sifa. Niko na mambo machache yenye nimeandika. Avoid this common. These things are common, eh? Common ndio ririkane rĩrĩa twathoma about common stumbling blocks to success or to our faith. A few are kiria twagĩrĩirwo nĩ ku avoid these common things, stumbling blocks to success or faith. One, not doing enough. Doing enough. Kwaga gwika undu uria kwagirire kana enough. Ui, makiria. Having too many goals. Gukoragwo ati nurenda kuiga waru, nurenda kuiga mbembe, nurenda kuiga nguo. Cagura umwe. No ngokoritwe wi muheme ne neema tondu kwi andu meheagwo neema. Lack of consistency, kurumiriria. Unclean objective, limiting beliefs, failing to get expert advice, taking shortcuts, sticking to methods that are not working. Nafikiri ni tafsiri kidogo. Kiti twende, chukua microphone tutafsiria hao wengine wasifloat. Hope itawasaidia, although nilisikia ilikuwa ya few. Chukua. Avoid these common stumbling blocks to success of all faith.
Jizuie haya mambo machache ya
Kikuyu tafadhali, Kikuyu.
Ndũgetĩkĩrie maũndũ maya manini marĩa magiragĩrĩria ũgĩe na ũtorani.
Tema nini common. Ni twathomire about common we.
Ma kawaida.
Ma kawaida. Ini, Not doing enough.
Kwaga gwĩka ũndũ ũkinyanĩire.
A lack of consistency.
Kwaga gũkorwo na kũrũmĩrĩria.
Having too many goals.
Gũkorwo na maũndũ maingĩ ũrenda gwĩka ihinda rĩmwe.
Unclear objectives,
Gũkorwo na maũndũ marĩa ũrenda gwĩka mataramenyeka wega.
limiting beliefs,
Maũndũ marĩa magiragĩrĩria kũhĩtũkĩra wĩtĩkio.
failing to get expert advice,
Kwaga gũtarwo nĩ andũ arĩa moĩ.
taking shortcuts,
Gũthiagĩra tũcĩra tũrĩa tũkuhĩ.
sticking to methods that are not working.
Gũtũrĩrĩra ũndũ-inĩ ũrĩa ũtaragũteithia gũthiĩ na mbere.
Jehova tusaidie. Kwa hivyo tutafanya nini? Maana wengi wetu wako kwa hiyo common. Na maana wengi wetu tuko kwa hiyo common, basi siku ile ingine tulisoma, nikimalizia tulisoma mambo ya kuwa common, tukiigua thĩinĩ wa Second Timothy. Huh? Second Timothy 2 verse 20. Katika nyumba kubwa kuna mambo, kuna vyombo saina nyingi, kuna plastic, wood and the rest. Zingine ni za kutumiwa na common things na zingine ni za normal use. Lakini kila mtu mmoja wetu akijitakaza anaweza kutumika na njia hiyo ya heshima. Mundu wothe angithe no atige gutuika mundu wa kawaii. Haleluya. No atige gwikaga tumehia twaka. Imagine gwi tumaine tungi twobia ciugu tworimu tworimu. Tumiebia tworimu tu. Mundu wothe angitheria, kila mmoja wetu ningeomba tujitakase. Tutoe mili yetu kwa Yesu, tutoe kwa Mungu, tujitoe kwa Mungu. Hiyo ndio itatusaidia. Tutoe kazi zetu kwa Mungu. Nwene mundu ni abothaga wira wake kwi Ngai. Ni ndirauga ati urete mbeca ciaku na micere yote na indo ciothe aba, no tafadhali itoe kwa Mungu. Una dedicate your work, dedicate your wife, your husband unto God. Una dedicate kenye unaona kinakusumbua. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tukaibia na kweo kwi Ngai. Jina la Yesu lipewe sifa. Hivyo ndivyo tunafunzwa siku ya leo. Kuna machache kama kuna milango yenye Mungu anafungua na kenye kinasuiria na kenye kinafunga ni kama usherati, bad company, relatives. Wengine ni laana, wengine ni majini yenye inakufuata, background. Wengine ni boyfriend, so that is so tie. Wengine ni village altars, wengine ni friends, wengine ni tamaa, wengine ni kukosa kutosheleka, wengine ni attachment, ungodly tie. Naomba tusimame. Tusimame. Nimefunza mengi. Hope kuna mtu anaelewa ni nini, aniletee karatasi kenye anataka to cut off. To let it go. Let it go. Weka tu hapa, mimi sitaki kuona ni nini, nitaichoma tu after the ibada. Let it eni na kwi andu mekugua mena vinya ona kwina mo mataramenya ni twikaga atia Ngai mwathani. Mwathani aromũrathima nĩ ũndũ wa kũrigwo. Wekelea hapa alafu uende. Wekelea tu hapo alafu uende. Unawekelea wewe uende, let it go. Na unasema let it. Yes, let it. Kwina andu mataramenya nĩ twikaga atia, eh? Let it go. Ũguo nĩguo twathoma ũmũthĩ na twĩtĩkĩrie, tukumbali. Tukumbali iende. Anakorwo nĩ maheni, onakorwo nĩ njuko, onakorwo nĩ maũndũ ma village marĩa matumaga thutha, let it go. Ũmũthĩ nĩ gũtinia tũramatinia katika jina la Yesu Kristo. Aha, mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua, mwenye nguvu, mwenye mamlaka. Mchukulie hiyo yangu. Mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza ni wewe Kristo. Umeinuliwa juu, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Baba wa mbinguni. Hakuna na kutakuwa mwingine kama wewe. Peke yako umeinuliwa, umeinuliwa Jehova. Ninakutukuza Mungu wa Israeli. Umetuambia ya kwamba ikiwa ni jicho inafanya tukosee, tung'oe hiyo jicho, ili tuingie mbinguni tukiwa na jicho moja kuliko tuingie na sote mbili, lakini tuende jehanamu. Hivyo ndivyo umetuambia Jehova. Na kwa hivyo mambo yenye tunaona, mambo yenye imekuwa attached kwetu kupitia kwa kuona, tumeileta kwako Jehova. Mambo yenye tumetenda, tunatenda na mikono yetu, tumeileta kwako. Kwenye tunaenda mfalme na tunasikia tuko attached, hiyo jambo tumeileta kwako Jehova. Ikiwa ni village altar yenye imekuwa ikitufuata nyumba, tumeileta kwako. Ikiwa ni a relative mwenye ametufuata miaka yote Jehova, na mwishowe kule kuna mambo mabaya pia tumemleta kwako Jehova. We want to declare na tumesema ya kwamba tumeing'oa, natangaza kung'olewa na itoke ndani yetu Mungu wa Israeli. Katika ikiwa ni dhambi yoyote ile kama dhambi ya usherati pia tumeileta kwako Jehova. Ikiwa ni hiyo ya kunywa pombe tumeileta kwako. Ikiwa ni hiyo ya wivu tumeileta kwako Jehova. Pia ya uongo, kupigana tumeileta kwako Jehova. Kuna mambo yamekuwa yakiturudisha nyuma, kila mara ni kurudi nyuma, yote twaileta kwako Mungu wa Israeli. Ikiwa ni tamaa ama kupenda pesa sana twaileta kwako. Tumewekelea kwa haya madhabahu Mungu wa Israeli, tukiomba mfalme kupitia kwa nguvu ya resurrection senye tuna celebrate siku ya leo, yale mambo yenye tumesema ya kwamba let it go na yenye tumekaa off ikatendeke kupitia kwa hizi nguvu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Now we disconnect ourselves, we disconnect ourselves now, we disconnect ourselves now and disconnect them now kwa mambo yenye wamekuwa attached nayo katika jina la Yesu Kristo. Hata ikiwa ni uchawi, hata ikiwa ni village altars, hata ikiwa ni laana, hata ikiwa ni mambo yenye inawaita kule Geshagi, I disconnect them now through the blood of Jesus Christ. I connect them now. Jehova ndamanyitithania na wega waku. I connect them now to your grace in the mighty name of Jesus Christ, ili wakaweze kufanya mambo yote Jehova, wakakupendeze, ili wakaweze kutoa mili yao kama dhabihu yenye iko hai na inakupendeza. Wabariki, watendee mema Jehova, na haya mambo ninatangaza haitawahi warudia tena, na nitwamathika nitwamacina na mwaki waku, na twamariria hinya wa iriũkio ũtuĩke wa kũmanina rĩu na matikae gũkariũka rĩngĩ, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo si sote tuseme